Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Rekebishwe, tutoe mwanya kwa taasisi hizi ziende zikainvest. Kwa serikali pekee yetu hatutaweza, itachukua muda mrefu sana. Lakini jingine ni mamlaka 24 za serikali za mitaa. Waziri upo, bado ni vita kubwa. Serikali za mitaa bado kuna upotevu mkubwa wa mapato, na wewe ni shahidi. Nilipowatimua mwaka jana, Umi alivyokuwa waziri katika wizara hiyo, amezunguka na kutafuta mianya yote, na kuna halmashauri kweli zimeongeza mapato, kweli zimeongeza mapato nyingi tu. Kwa hiyo endelea kusimamia. Nimekuongezea naibu katibu mkuu aende akafanye hii kazi, kwa sababu wale wengine aidha elimu au afya, kila mmoja ana sekta yake. Yule wa katikati ndio wa kwenda kufanya hii kazi, kuzisimamia halmashauri, management yake, ukusanyaji wa fedha, matumizi na mambo mengine, aende akafanye hii kazi. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna watu walishafariki, walishastaafu, wengine wamefukuzwa kazi, bado mishahara yao iko, payroll inaonyesha bado wapo na mishahara inalipwa. Lakini mambo ya kutumia fedha kununua vifaa ambavyo havipokelewi kwenye maleja wala haviko kwenye maghala, hili nalo mwende mkalisimamie. Lakini ino usione shida kufukuza wale unaohakika hawa wameiba, msiwaonee huruma, waende wakaonje maisha nje. Wakaonje maisha nje. Tuna vijana wengi wanataka hizo nafasi. Kwa anaye haribu fedha za serikali mweke pembeni akaonje maisha nje, chukua mwingine aliye nje weka hapo ndani. Tusileane. Ukiwalea wanasema anayehofia mtoto kulia mwishoni analia nani? Analia mwenyewe. Sasa ino ukiwaonea huruma utakuja kulia wewe. And I'm serious on that. Okay.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.